Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu watu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Leo napenda zungumze mada hii kwa masikitiko sana na kwa uchungu mkubwa sana, ya kwamba ushoga ndiyo kufuru kubwa kuliko kufuru zoyote ile. Hakuna dhambi iliyokuwa sababu ya Mungu kuiadhibu Sodoma na Gomora kwa moto au kuiadhibu dunia kwa maji wakati wa Nuhu, isipokuwa kwa dhambi moja tu ambayo ilikuwa kufuru mbele za macho ya Mungu, ilikuwa kufuru mbele ya masikio ya Mungu. Alipoitazama dunia, alipoona wanadamu wa Sodoma na Gomora wameunganisha nguvu, wamekubaliana kufanya mapatano kwa habari ya ushoga, kwa habari ya ushoga, kwa habari ya zinaa ya jinsia moja. Mungu jicho lake, Mungu moyo wake uligafirika sana juu ya mwanadamu, uligafirika sana juu ya kumfanya mwanadamu, kwa kuwa mwanadamu hakuna dhambi kuu kama hiyo ya kumkufuru Mungu. Kumkufuru Mungu ni dhambi mbali sana kwa habari ya ushoga, mapenzi ya jinsia moja. Hata inzi hawafanyi kitu kama hicho, hata ng'ombe hawafanyi kitu kama hicho, hata mbwa anamjua jike wake, hata mbuzi anamjua jike wake, hata punda anamjua jike wake, ila mwanadamu tu kumkufuru Mungu kwa dhambi ya ushoga, kwa mapenzi ya jinsia moja, hiyo dhambi macho ya Mungu hayatafumbika, wala gharika ya Mungu haitakomaje mwanadamu. Mwanadamu, sikia, hakuna kufuru kama hiyo, kumkufuru Mungu kwa sura kama hiyo. Mwanadamu sikia, mwanadamu sikia, masikio yako yasikie vizuri na macho yako yapate kuona ya kwamba hakuna kufuru kama hiyo, kumkufuru Mungu kwa mahusiano ya jinsia moja. Na ionya dunia na waonya wanadamu ya kwamba hakuna kufuru kama hiyo. Wanadamu walipofikia hatua hiyo, hasira ya Mungu iliwaka, hasira ya Mungu iliwaka. Mungu akafumbia macho ya dunia, Mungu akafumbia macho ya wanadamu wa jinsia hiyo. Hasira ya Mungu iliwaka, hasira ya Mungu iliwaka. Mungu hataionea haya dunia wala wanadamu wote watakaoshiriki na kuunga mkono uovu kama huo. Hataionea haya dunia, hataionea haya dunia ya kwamba nilifanya mimi mwenyewe. Hali madamu tu wanadamu tutaunganisha nguvu na kuunga mkono kwa habari ya shetani huo. Kuna kisa kimoja wakati wa Sodoma na Gomora, malaika walipoenda kumtembelea Lutu, watu wa Sodoma waliona wale malaika ya kwamba ni viumbe wazuri waliovutia kwa jinsi ya zinaa. Lakini Lutu akawaambia watu wa Sodoma, akawaambia na watoto wawili wa kike ambao ni mume, naombeni niwape hawa ili mlale nao kuliko kuwagusa malaika, kuliko kuwagusa viumbe msiowajua. Lakini bado watu wa Sodoma na Gomora walikaza mioyo yao kung'ang'ania wale viumbe wasiojua na kuona ni watu wanaofaa kwa zinaa. Lakini napenda kuambia wanadamu, hata mbwa anamjua mbwa jike wake, hata ng'ombe anamjua ng'ombe jike, wanatambuana, hata nzi hata sisimizi, viumbe wanatambuana, ila mwanadamu tu unaita mkufuru Mungu na kuiacha njia ya Mungu na kuhuzunisha sura ya Mungu na kumfanya Mungu akasirike. Wanadamu, geukia Mungu. Kufuru yako imekuwa kufuru kuu machoni pa Mungu. Kufuru yako imekuwa kufuru kuu machoni pa Mungu. Hakuna kufuru kama zaidi ya hiyo ya kuruhusu ushoga duniani na kuunga mkono kwa kichimana. Ushoga ndio kufuru kuliko kufuru yoyote ile. Ushoga ndio kufuru kuliko kufuru yoyote ile. Na kusihi sana, Na zisiishi na wasionye mamlaka na wasionye vyeo. Hakuna kitu cha ovyo na cha kufuru kama dhambi ya shoga. Na wasio wachungaji, mitume, manabii, maaskofu, hii dhambi haifumbii macho. Ushoga sio kitu cha kufumbia macho. Fumbia macho kitu chochote kile, dhambi yoyote ile fumbia macho, lakini sio ushoga. Ushoga ufumbi macho. Ushoga ni uovu kuliko uovu mwingine. Maana unafanya Mungu na kumwona kwamba Mungu alikosea sana kumuumba mtu mume na mtu mke. Hiyo ndio dhambi ya kufuru. Hiyo ndio dhambi ya kufuru. Unapofanya ushoga inaonyesha dhahiri unamkosoa Mungu uumbaji wake. Unakosoa Mungu uumbaji wake, ya kwamba Mungu alikosea sana kumuumba mwanadamu mume na mwanadamu mke. Mpaka unaruhusu ushoga, unaunga mkono ushoga. Wanadamu tubadilike, wanadamu geukeni Mungu. Ikiwa wanyama wanatambuana, mwanadamu shupazaye shingo yake itavunjika vipande vipande, wala utapata dawa ya kuutibu.